Okay, mjambo? Marahaba. Wewe adhabu yako leo ni kutembea na mimi sehemu yote nayoingia darasani, sawa?
Ndio, lakini hapa ni darasa langu, mimi nasoma hapa.
Anasoma humu? Ndio mwalimu. Kule ulienda kufanya nini?
Nilimwazima ufuto na ufuto.
Kila darasa liligawa dasta kuhakikisha kwamba hakuna movement zozote. Okay, simama hapa. Weka fimbo hapa. Kama mnavyoona hapo mbele yetu tuna wageni, kama mnavyomuona huyo hapa ni nani? Ni mwanasheria. Kwa hiyo nimemleta hapa ili kuwa motivate nyie pia nijue ndoto zenu, sawa?
Ndio.
Lakini pia tuko hapa na huyu anajieleza ni mwanajeshi, si ndio? Najua hapa kuna wanajeshi wengine, kwa hiyo lazima tujue ndoto zenu ni zipi, si ndio?
Ndio.
Ndio. Na wewe kakae pale ndio nisikilize future yako ni ipi.
Na
Nataka nijue na wewe future yako ya maisha ya baadaye unataka uwe nani. Kaa pale utaniambia, afu ukisha ziweke hapa.
hizi ni bora ni
Nikimaliza hapa tunatoka wote tunaenda kule.
sawa mwalimu.
Tuende kule.
Nikakae
Waheshimiwa, tuende nini? Wewe unasoma ili uwe nani?
Mwalimu, mimi kwanza nikiwa mkubwa niwe mhasibu.
Mhasibu.
Ndio.
Safi, tuna mhasibu hapa tayari. Wewe?
Yaani mwalimu, mimi natamani kuwa daktari. Yaani ndo yangu ya kila siku.
Daktari.
Natamani kuwa daktari.
Safi, wewe ndo atakuwa daktari wa kwanza mweusi. Kiongozi.
Mwalimu, natamani nije kuwa mkubwa nisaidie mama kazi.
Elezea vizuri kazi kivipi?
Kazi za nyumbani.
Mheshimiwa, usisikitike, huyu ametokea Mbozi. Yaani tunaelezea na hawa mbele hawa. Wewe unasoma ili uwe nani?
Mi ndoto yangu nataka nije niwe mtengeneza vitu vya samani, majeneza.
Basi basi. Kiongozi, emergency. Wewe?
Ndoto yangu kuja kuwa secretary.
Secretary.
Ndio.
Safi, you look secretary. Yes.
Mi ndoto yangu nataka kuwa jambazi.
Wewe? Aha, kutoka hapo kutoka kwenye sheria.
Tupate kwenye sheria.
Haina shida, tumekamilika kila jambo.
Piga goti hapo.
Wewe?
Mwalimu, mimi ndoto yangu ni nije kuwa mzazi.
Mzazi, kila mtu anakuwa mzazi. Elezea kiundani.
Nataka
Kiongozi, nisamehe tu ni kwa ndio.
Darasa lako kweli.
Wewe hapa.
Ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa shehe au ustadhi.
Aha, sawa sawa. Wewe?
Ndoto yangu mimi nikiwa mkubwa nataka niwe manager.
Manager. Sawa. Wapo?
Mwalimu, mimi nikimaliza kusoma nataka niwe engineer.
Engineer, you look like engineer. Yes.
Mwalimu, mimi nikimaliza nataka niwe rais.
Raisi.
Sawa.
Safi. Rais tunaye. Unaona mheshimiwa, utamlinda huyu. Sema utakuwa unakaa pale mbele, hamna rais anayetokea backbenchers.
Sawa sawa.
Wewe?
na
Wewe unasoma iwe nani? Tuliza akili, tuliza akili, niko na wageni sawa?
sawa. Wanasema
Unasoma ili uwe nani?
maanake nikikua,
Ukikua tuliza akili sawa sawa.
maanake nikiwa mtu mkubwa, nikiacha kumaliza, nikiacha shule,
Au sio ukiacha ukimaliza shule manake sio uache.
nikimaliza shule maanake nikiwa maanake niwe kama nyie, maanake
Sasa sio lazima uwe kama sisi, tuliza akili basi ukiwa mkubwa manake.
Nataka kuwa nani kwani?
Ndio kiongozi, ndo naelekea huko sasa ukiwa mkali makosa.
Sasa aseme ajui.
Samahani kiongozi,
Ni mtoto wa mwisho huyu kwa huko ukimfokea pata.
Asilete umwisho shuleni.
Basi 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 basi. Nani? Tunaweza kutukomea
Ndio serikali inalipa hela kwa ajili ya hawa kweli.
sawa. Basi.
analipa mzazi.
Sawa.
Yuko timamu kwa serikali inachanga majengo haya tunatengeneza sisi kama serikali.
Ndio kiongozi sasa ukitumia nguvu hivyo na
Nimetuma kwenye ukaguzi ili wewe tujue ndoto zako. Hebu jibu tuondoke basi.
sema basi.
Sawa, maanake ndoto yangu.
Ndoto unataka uwe nani?
Kwani huyu amesemeje? Wewe umesema anataka kuwa huyu amesema anataka kuwa,
Rais.
Anataka kuwa rais huyu.
basi mi nataka niwe mume wake.
Tuko wengi, tuko wengi.
Wewe shika, twendeni.
Nao hapo wamebadilisha. Hao wamebadilisha.
Msitake kuvuruga wenzio ambao wanafanya kazi.
Tuko wengi.
Okay, leo tunajifunza kuhusiana na road accident. Kwa hiyo nitajieni sababu zipi zinazopelekea ajali.
Naomba ukakae kule.
Unafundisha nini ile?
Civics. Naomba ukanitafutie sababu zinazosababisha ajali barabarani. Kakae kule, wenzako wameshanyosha mikono tayari. Halo hapo?
Yaani kinachosababisha ajali muda mwingi kinakuwa ni stress za mpira. Unakuta mtu anashabikia Simba, huko anashabikia Man U. Kwa hiyo akija barabarani hivi ni pa pa pa, kwisha habari.
Kakae pale utaandikia watu kwenye Simba kweli mtihani watasaisha Simba.
Simba mbona inajulikana ni ya kimataifa ile.
Inajulikana mpaka NECTA.
Simba ni ya kimataifa.
Eti Simba inaweza kusababisha ajali barabarani.
Au kumchape sasa. Hebu toka nenda kule.
Ajibu yeye mwalimu.
Nenda kule.
Ajibu yeye.
Nenda pale huko naye. Ah, nenda pale. Pale. Sababu zipi? High speed. Safi. Very. Upite.
Sababu ya kwanza ni vikoba na kausha damu. Sasa unakuta mwalimu mtu anaendesha gari anaanza kulipa vikoba hivyo na kausha damu, kwa hiyo inapelekea yeye kupata ajali.
Unarudi mule mule kwenye stress. Kakae pale utaniambia hizo vikoba vinasababishaje ajali.
Samahani, vikoba ni vya kike, huyu inakuwaje yeye?
Wa kiume ametaja. Very high IQ technology. Technology IQ technology. Safi.
Wewe ni njoo.
Wewe, hebu toka hapa kuniingilia huko. Nenda kakae kule. Mbona nitakurukia kichwa mimi. Kule kule.
Kitu kinachosababisha ajali za barabarani, mfano kutokufuata sheria za barabarani.
Safi.
Kuwa na mwendo mkali.
Mwendo mkali.
Ndio. Alafu pia utelezi saa zingine.
Utelezi unamaanisha?
Yaani mvua zikinyesha sana.
Aha, safi, safi, safi. Utelezi.
Mwalimu, ni kitu kingine ambacho kinasababisha ajali za barabarani ni ubovu wa barabara.
Ah, instruction.
Yes.
Good. Tulia, kila kuna mvua. Sawa, tulia.
Angesema hata kitonga.
Kitonga.
Ndio.
Hai.
Alisemeje kwa nini nimesema nimeingilia?
Mwalimu, sababu nyingine ni ulevi. Unakuta mtu analewa sana, afu anaenda anaendesha.
Lazima apate ajali. Safi, good.
Mwalimu, ajali ni ajali. Kwa mfano, tunapopanda kwenye ndege, kule mbele kule
Ushapanda ndege wewe, ushapanda ndege.
Nani, tulia. Tulia.
Kule mbele kule hawaruhusu sisi tusogee. Kwa hiyo kujua kwamba ni nini kinachoendelea kule mbele ndio ngumu.
Wewe ushawahi panda ndege?
Ndio, hapo tu hapo mwalimu.
Wewe kwani wewe hata uongo.
Anakaa Tukuyu. Tukuyu kuna kiwanja cha ndege.
Mboneke.
Wewe anapandaga ndege? Anapandaga ndege huyo? Ah, kumbe mnapanda kule mbele. Sababu zipi zinapelekea ajali? Ajali. Nini sasa hivi?
Nyashi.
Nyashi inapelekea ajali.
Ndio, madereva wengi ni malaya, wakiwa wanaendesha wanaangalia wale wadada ambao wana nyashi njiani, wale wanaotembea.
Kaka, mama mkwe wako anakuita, anataka ongee na wewe. Kaka, mama mkwe wako anakuita, anataka ongee na wewe.
Nyie Arsenal safari hii hamtoboi.
Hatutoboi kwa kipi?
Hamtoboi.
Timu gani ambayo itaizuia Arsenal msimu huu tusichukue ubingwa? Mimi nawaonea nyie huruma Chelsea. Tena Jumapili mnakutana na Man City. Nyie ndo mna kina walamba.
Sasa mimi kuandikia mate siwezi. Wewe si una DStv? Na umelipia kifurushi cha compact, tutaangalia.
Kaka, mama mkwe wako anakuita, anataka ongee na wewe.
Uzuri DStv hawana mbambamba. Ukilipia kifurushi kama compact na kuendelea kama compact plus au compact yenyewe, mechi zote za UEFA Champions League na EPL zinaonyeshwa kwenye DStv. Tena wiki hii tarehe 14 ni Barcelona pamoja na Atletico Madrid na PSG pamoja na Liverpool. Tarehe 15 sasa ni mnyama Arsenal pamoja na Sporting Lisbon. Alafu tarehe hiyo hiyo tarehe 15 bwana ni Bayern Munich pamoja na Real Madrid. Sasa mimi niseme tu kitu kimoja, nyie Chelsea mwisho wenu umefika pabaya. Tena nitakuwa naangalia hiyo mechi nikiwa na mtoto mzuri hapa, nimetulia naye hapa.
We usije ukathubutu.
Anakuita, anataka ongee.
Wewe, leta begi hilo. Leta begi. Yule mwanamke ana umeme na nimesikia ashaye kutembea na babake mzazi.
Wewe acha hizo basi.
Ndio nakwambia sasa.
Hebu ondoka.
Kaka, mama mkwe wako ana umeme ametembea na babako. Kaka, mama mkwe wako ana umeme ametembea na babako. Kaka, mama mkwe wako ana umeme ametembea na babako. Kaka, babako ana umeme amempa umeme mama mkwe. Kaka, babako ana umeme amempa mama mkwe umeme. Maskini, nishasahau.